Yes, mtazamaji, huyu ni mjasiriamali mwanamama ambaye anauza bidhaa aina ya viazi katika soko hili la Kojifa. Uko nami Aunty Julia, lakini hii ni Simamia TV ndani ya Mwenzangu Nieleze.
Naitwa Dorah Remigius. Biashara yangu ya viazi nimeianza mwaka 2005. Ni faida kubwa nimeipata, nina mbuzi watano na watoto wangu wanaishi vizuri. Changamoto zipo, unarangua, unapata hasara na mtaji sometimes unaisha, kwa baadaye unajikwamua, unapata, unaendelea tu na biashara yako.
Okay, ambavyo viazi hivi unavyoviona mbele yako vimeweza kumsomeshea watoto mama, lakini pia kumwekea kipato cha kuweza kuwa na mifugo ndani kwake. Huyu ni mama ambaye amethubutu, lakini usisahau hii ni wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera, na kipindi ni Mwenzangu Nieleze. Mama, ni kitu gani ambacho umeweza kukifanya ambacho huwezi kukisahau katika maisha yako kutokana na biashara yako ya viazi?
Kuna kitu ambacho nimeisha kifanya ambacho siwezi kukisahau. Cha kwanza, nimesomesha watoto wangu. Cha pili, nina mifugo mbalimbali, aina ya kuku, aina ya mbuzi na vinginevyo.
Okay, ni kitu gani cha mwisho ambacho unaweza kumwambia mtazamaji wa TV hii kuhusiana na kujitolea ama kuweza kufanya biashara wewe kama mwanamke?
Basi naweza nikawahamasisha hata wenzangu waweze kujiunga na biashara ya viazi, maana mpaka sasa maisha yangu yako vizuri kupitia viazi vitamu.
Okay, mtazamaji, huyu ni mama ambaye anakueleza kinagaubaga kwa namna ambavyo biashara hii unaweza ukaiona ni biashara ndogo, lakini kwake ni biashara kubwa inayomudu maisha yake. Uko nami Aunty Julia, endelea kuhamasika na kuwezeshwa kupitia Simamia.